Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa kuna peji moja hapa imeweza kuposti taarifa ya wasanii ambao wameweza kusikilizwa sana kwenye upande wa Spotify. Spotify unaambiwa ni digital platform ambayo wasanii wengi wanapata pesa kupitia kule. Sema tu kibongobongo bado sana kwa Tanzania, bado watu wanaamini katika YouTube, lakini kwa Spotify au Apple Music au Deezer na digital platform zingine bado sana tunajitafuta. Ndio maana unaambiwa wasanii wa Nigeria wanatuzidi pesa kwa sababu tu unaweza ukaenda ukaingia YouTube kuangalia ukakuta video zao zina views wachache, lakini kwenye digital kama Apple Music, Spotify unakuta amepata streams wengi au listeners wengi sana kuliko maelezo, na kule ndo kuna pesa nyingi kuliko YouTube. Kwa hiyo kwenye Spotify ukipata let's say milioni 10 unakuwa umeingiza kiasi kikubwa sana cha pesa, kikubwa mno. Ndio maana hata pia wasanii wa nje wa Marekani wanapata pesa nyingi kupitia hizi digital platforms zingine tofauti na YouTube. Kule ndo kuna pesa nyingi kuliko maelezo, kuna pesa nyingi kwelikweli kwenye Spotify, Apple Music na digital platforms zingine zote. Kuna pesa nyingi kwelikweli. Sasa kuna hapa kuna wasanii kama wanne hivi. Namuona hapa kuna Rayvanny, namuona kuna Mavokali, namuona kuna Harmonize, namuona pia kuna Diamond Platnumz. Ni wasanii ambao list yao imeweza kutolewa kama miongoni mwa wasanii ambao wamesikilizwa sana kwenye Spotify, wamesikilizwa kwa mwezi sana, kwa mwezi mzima waliosikilizwa sana Spotify. Na Mavokali hapa ni msanii mchanga lakini amefanya vizuri sana, amefanya wonders kubwa sana. Naona hapa amewakimbiza mpaka wasanii wakubwa kweli kweli. Nafasi ya nne imeenda kwake Rayvanny. Rayvanny akiwa amepata wasikilizaji 640,871 Spotify kwa muda wa mwezi mzima, 640,871. Hao ndo streams au listeners waliowapata kwa mwezi mzima. Lakini nafasi ya tatu inaenda kwake Harmonize akiwa amepata listeners waliomsikiliza ni 746,126. Hao ndo waliomsikiliza Harmonize. Kwa hiyo ukiangalia gap kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny ni takriban watu 100,000 amezidiwa Rayvanny. Lakini watatu imeenda kwake Mavokali. Mavokali huyu ni msanii bado mchanga lakini amefanya vizuri, amefanya wonders. Amepata listeners wa mwezi 856,000 na 856,253 kwa mwezi mzima. Kamempiga gap kubwa sana Harmonize, watu kama vile 110,000 kamemzidi, huku Rayvanny kakimzidi watu zaidi ya 210,000. Umeona, unaona unaweza kuwa msanii mdogo lakini ukakubalika kwenye digital platform zingine. Unakuta YouTube hajatembea sana, lakini Spotify ndio unaona ngoma yake imetembea sana. Lakini namba moja siku zote shage mzoea ni yule yule wa siku zote, tutamzungumzia Diamond Platnumz. Ashazoeleka sana kwa sababu kila mwezi wakitoa, niliona listi ya wasanii ambao wamesikilizwa sana YouTube, waliotazamwa sana YouTube kwa mwaka 2022, Diamond akiwa amejikusanyia views milioni 400, just imagine milioni 400, afu anayemfuatia alikuwa ni kama vile Rayvanny, kama sio Rayvanny ni Harmonize akiwa na milioni 200 plus. Unaona Diamond ni mtu ambaye ashagazoeleka yeye, siku zote ni mtu ambaye anaongoza tu kwenye hili swala la streams na views. Hapa Diamond yeye kwa mwezi amejikusanyia jumla ya listeners 1,476,891, au ndo listeners ambao ameweza kupata kwa muda wa mwezi mzima. Uwezo kwamba Mavokali ikawapita Rayvanny na Harmonize monthly listeners Spotify. Kwa sasa hapa Tanzania anaanza Diamond, anafuata Mavokali, then Harmonize, afu Rayvanny anakuwa wa nafasi ya nne. Wanasema ikumbukwe Diamond anakaa nyimbo kamoja tena audio tu. Wanasema kwamba ana nyimbo nzuri zaidi ni za Rayvanny na Mondi, hutaki meza kisu ufe. Wanasema ungesema anaanza GOAT alafu anafuata Mavokali bro, hebu Kuwa na respect kwa Mondi. Wasema kibaya zaidi kuna msanii anatoa nyimbo kila siku lakini bado tu nyimbo zake hazifiki popote. Wasema alafu hana albamu wala EP. Wasema kwamba siku hizi Kiba mmemsahau kabisa, hamshindanishi tena. Wasema mkiambiwa Diamond namba moja mwelewe, maana huwa wanaangalia vitu vingi. Nani anaongoza? Ukiingia YouTube Mondi anaongoza kwa views, kila kitu. Watu huwa wanakimbilia kucheki vitu vizuri vyenye ubora. Wanasema kwamba anatembelea bodaboda saa si uchizi huu. Wanasema ukumbuke No Matter What hajatoa nyimbo, alitoa kionjo cha ya funga mwaka. Sasa msimlinganishe na hao watoto. No Matter What aliua sana kwa video. No Matter What ni mwaka wake tena. Wanasema kama No Matter What ni mkali, ukikataa uliza Aristotle, Range Rover, Range Rover, No Matter What he is fire bro. Rayvanny amezidiwa mpaka na mavokali, hali inazidi kuwa mbaya kwake. Wasema vokali ndo nani jamani? Hizo mbio za sakafuni suni zitaenda kupotea, msimpe kichwa akajiona ni msanii mkubwa, kumbe bado. Wasema mimi sio mtaalamu wa biashara, lakini nimetengeneza dola 3,000 kwa uwekezaji wa dola 300 tu. Nina mwongozo mzuri Isabella na timu yake biashara. Okay. Wasema kwamba haya bana, hongera kwao kama kweli wamepata hicho kitu, lakini Diamond ni habari nyingine Tanzania, hakuna wa kumfikia jeshi. Atakuwa anafatafata siku zote, lakini mwamba Diamond namkubali sana, namkubali mno kwamba Diamond hajawahi kuchuja. Diamond yeye huwa anawakimbiza tu kila mwaka. Diamond kila list yeye anakuwa ni wa kwanza, kila nafasi yeye ni wa kwanza tu. Wanasema kwamba mavokali ndo nani, naombeni na mimi nimjue. Wanasema siku hizi Kiba ameshasahaulika kabisa kwenye game. Alikiba haongelewi tena, Alikiba hashindanishwi tena na hawa washikaji. Hawa washikaji ni level zingine, wamesha move, wameenda mbali kimataifa. Wameshafika mbali sana na Harmonize yeye bado anajivuta, lakini hawezi kufika kwa hawa washikaji. Ukweli ndo huo. Wanasema kwamba kwani shida ni nini? Diamond shaka mzoea bana, ndo namba zake hizo na ndo sehemu ambapo anapatia pesa. Kwani shida iko wapi? Anasema kwamba haya yetu macho, yetu macho, tutaona Alikiba. Tutamuona Alikiba tena. Wanasema kwamba kwani Diamond anasemaje mwenyewe kuhusiana na hii listi ya kuwa yeye wa kwanza? Jamani, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako chini sasa nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kuna taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusemanisha ni kwa subscribe, itatokea alama kengele, gusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification, so kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr Update wako wa kila siku.